Hello guys, how are you? Hope you are doing well. Welcome or welcome back to my YouTube channel. Of course, it's me again, Tabitha Mutheu. And suddenly we have sad news. Sisi kama wana Gulf tumepoteza tena mmoja wetu. Vifo vinazidi kuongezeka, but this one, I think this one is so sad. I don't talk about those things, but this time round I just decided that let me just put it out, because actually what I saw there, something so bad, so heartbreaking, like kitu inaumiza sana moyo. So Beatrice Waruguru mwili wake umepokelewa leo JKUAT, and it was so bad to see venye amefanyiwa mtoto wa wenyewe. Mtoto wa wenyewe inasemekana ametolewa sehemu mingi sana za mwili ikiwemo macho, ana macho, amekatwa shingo, inaonekana ni kama ametolewa figo, yani ameumizwa, ameumizwa, ametolewa roho. Hapo unashindwa, mtoto ametolewa macho, ametolewa roho, ametolewa figo, na mwenye alikuwa anatoa alipeleka wapi? Na kwa nini Waarabu wako like hawana utu? It is so unfortunate. Yani kuona venye mamake analia akiimagine that mtoto ndiye alikuwa breadwinner kwao, and then ameuliwa tena, kuuliwa kinyama zaidi, kutolewa macho, kutolewa figo, kutolewa roho, kukatwa shingo. Yeah, so bad, it's so bad, it's very bad. Na kama mlikuwa mna watch kwa Nelson Muriuki, some hours later alikuwa live, and it was so unfortunate to see how the family was mourning and how they was describing venye hiyo mwili iko after waliview, and it is very bad. Our government still we are crying and we are demanding for justice to be done for our girls here in Saudi. Vifo vimekuwa mingi sana since January up to this May. Tumekuwa na so many cases and still we have so many cases going on. It is so bad. My fellow girls, please, if you see that things are not going well where you are, please just, yani toroka, toroka. Ukiona vitu haziwork well penye uko, we jitoe. Usigojee when it will be too late, because mnajua hawa watu si watu wa kuaminiwa. Hawa watu si watu, yani sijui naweza wa describe aje, hawana utu. Imagine Mwarabu mwenye alifanyia huyu mtoto hiyo kitu alikuwa ana fast. Ni mtu mwenye anaombanga mara 5 kwa siku, lakini anaweza afford kufanyia mtu hiyo kitu. Wasichana wenye tuko huku Saudi, please tuombeaneni, tuombeaneni sana, Mungu azidi kutulinda. Tuombeane sana, ukienda kila pahali, ukiamka, ukifanya kila kitu, Mungu akuwa anakuongoza. Juu hawa watu vitu venye wako nazo, yani ni mingi, but when we trust in God, hakuna kitu yenye inaweza kuaffect. Ukiweka trust yako in God, you are safe. Mazee guys, let's pray for each other. And let's advise our girls out here, and mostly the new ones, Majedid, wenye mnakuja. Ukisikia mzee anakuadvise na ni mtu amekaa hapa, at least try to listen. Mi naambianga mtu, usijiforce kukaa pahali kama unaona unateseka. Of course, unafaa kutoroka kemboi, kemboi. Juu maisha yako ni muhimu sana. Mwarabu ataweza kosa kukuua, but anaweza kufanyia kitu yenye utaishi kuregret, ama kitu yenye itakuaffect the whole of your life. Juu anaweza kupoison. Unaweza sukuma uienda. Kuna msichana mmoja tulikuwa tumetoka agent moja na yeye. Alikuwa anaitwa, sikumbuki jina yake vizuri, sijui Zuhura, sijui nani. Alirushangwa kutoka ghorofa juu mpaka chini akavunjika mguu. Imagine. Na ni juu hao watu kutoka the day aliingianga hiyo nyumba walikuwa tu wabaya, wabaya, lakini akijaribu kucomplain kwa agent wenye alimleta, of which ni agent mwenye alinileta, hakuwa anamsikiliza. Unaona?
So the last time ndio alitupa hivyo akavunjika miguu, but finally alirudingi nyumbani na akarudi akiwa salama. So akaenda tu huko kupata treatment and stuff, unaona. So kama huyo dem angetoroka, hiyo kitu ingemfanyikia, unaona. So mimi myself, mi ni kemboi na mi huwa advise watu, kaa ni kubaya we jitoe, kaa ni kuzuri tulia, unaona. Lakini usiifananisha maisha yako, uhai wako, your safety na vitu zenye unasikia watu wakisema eti oh, sijui makemboi wanakuanga na nini, sijui kujiuza, sijui nini. Ukitoka hapa nje ukijua chenye kimekuleta, you will succeed. You will succeed mazi. Guys, mwache hizo negativities zenye mnasikia na watu, just be focused na ujue ni nini kilikutoa kwenyu kikakuleta hapa hivi. Hiyo story ya Beatrice Waruguru is it's very heartbreaking actually. It's very heartbreaking mazi. Mazi, huwezi imagine mtu ameng'olewa macho, ametolewa roho, amekatwa shingo, yani ameumizwa kuumizwa, yani mpaka hadi yani kumrealize inakuwa shida. Yani ni vibaya sana. But mazee, mi sina mambo mingi ya kuambia because I just feel like down. But nawaambia tu wasichana tuko Gulf tuombeaneni na Mungu atusaidie, and we all believe that all will be well in God's hand. Thank you guys so much for watching. I love you guys.